Ambavyo wana wa Israeli walikuwa wameneemeka sana kipindi cha mfalme Yeroboamu. Taifa limeneemeka sana, utajiri mkubwa. Yeroboamu anawalipa hata viongozi wa kanisa, na katika kuwalipa huku kila mmoja anazungumza jema la Yeroboamu. Hakuna anayethubutu kuona ubaya wake au kukemea maovu yanayoendelea katika jamii. Kila mmoja anasifu, viongozi wa kanisa wanasifu, kila mmoja anamsifu Yeroboamu. Lakini anatokea nabii Amosi ametumwa na Mungu akauguse ukweli, pamoja na taifa kwamba limeneemeka, lakini watu wengi wanataabika. Matajiri wengi walijipatia fedha kwa kuwanyonya wanyonge, tozo mbalimbali. Wanyonge wakazidi kuwa wanyonge na matajiri wakazidi kuwa matajiri. Amosi anagusa hapo kwenye ukweli kwamba ndiyo taifa limeneemeka, utajiri huu umepatikanaje? Mambo hayaendi ndivyo ilivyo, hapana. Alafu mmeshindwa kumwabudu Mungu wa kweli. Yeroboamu ameshajitengenezea ufalme mpaka amejitengenezea shrine, yani sehemu ambayo ya kuweza kumwabudia yeye, kumpatia sifa, akashindwa kumtolea Mungu sadaka ya kweli, wanaiabudu miungu. Amosi anagusa eneo hili gumu. Anatokea Amasia ambaye alikuwa ni kuhani mkuu ambaye ametekwa na Yeroboamu, ndio wale wanaomsifu kila jambo analolifanya. Akamwambia, hapana Amosi, toka hapa haraka, nenda kule Yerusalemu kahubiri kule, hapa si mahali pako. Hubiri kule ulipwe ujira wako kule kule. Amosi anamwambia, mimi sihubiri kwa ujira, hapana, nahubiri jinsi ambavyo inipasavyo kuhubiri, kwa sababu ni utume ambao Mungu amenipa niufanye na siufanye kwa malipo. Kwa hivyo Amosi amegusa mahali pabaya. Yeroboamu na watu wake wanatetemeka kwa kauli hii ya Amosi, wanamfukuza Amosi atoke kwao. Msifu Yesu Kristo. Kumbe tunachojifunza hapa ndugu zangu, kwanza kabisa ni kuelewa kwamba kila mmoja wetu ametumwa. Hakuna mtu amekuja duniani kwa bahati mbaya, hapana. Ndio maana hakuna mtu ambaye ni photocopy ya mwingine, kila mtu ni original. Kwa hiyo kila mmoja ametumwa, kuna utume ambao Mungu amekutuma kufanya hapa duniani. Kumbe jambo la msingi kwanza ni kutambua kwamba umetumwa. Kila mmoja atambua ametumwa. Na katika kama umetumwa, je, ninaufanya ule utume wangu jinsi inavyopaswa? Lakini mazingira yetu ya siku hizi mengine yanalimiti watu kushindwa kutimiza zile nyadhifa zao. Wazazi wetu wa siku hizi Mungu amewabariki sana, kipato kizuri. Sasa wanalimiti, hata wanawawekea watoto vikwazo, wanashindwa kuexercise ule utume wao. Mtoto anazaliwa, anapewa elimu nzuri, mtoto anamaliza chuo kikuu, siku ya graduation anakabidhiwa ufunguo wa gari na nyumba imeshajengwa Oysterbay. Maanake amesha limit maisha yake moja kwa moja, analolifanya anaishi utume wa wazazi wao. Kumbe huyu mtoto anatakiwa apewe elimu. Akishapata elimu anatambua sasa huku nitachangia nini. Pengine huyu alitaka akajenge nyumba yake pale Manzese, akae na watu pale, vurugu zilizoko pale, atoe msaada pale. Tumeshampangia maisha yake, anaenda kuishi Oysterbay na gari analo tena tumemnunulia Prado. Kumbe alitaka kwenye mfumo wake anunue labda pick up wasaidie watu mbalimbali. Tumeshalimiti maisha yake. Kwa hiyo huyu hataishi utume wake. Kwa hivyo malezi pia yanasababisha watu mbalimbali kushindwa kutimiza malengo ya Mungu aliyowaumbia hapa duniani. Kwa nini wazazi wanawalea watoto hivyo katika mazingira haya? Wazazi wengine wanadiriki, hataki kumwona hata mtoto anafanya kazi, hapana. Acha atafanya mfanya kazi. Wewe kasome, wewe kasome. Sasa malezi kama haya yanawalemaza vijana wetu, wanashindwa kutambua utume wao halisi ni upi. Anaishi kulingana na baba anataka niishije au mama anataka niishije. Kwa hiyo utume anaoishi vijana wengi wanaoishi sio wao. Ndio maana wengi sasa, wengine unakuta wako shuleni, shule za boarding, kwa sababu familia ina uwezo, baba anatuma gari Ijumaa jioni, inaenda kukusanya nguo za mtoto, tena ni binti yuko form 6, nguo zinaenda kufuliwa zinapasiwa, ndio bosi anarudishiwa nguo jioni. Just imagine. Sasa binti huyu anamaliza Shule anakuja kuolewa na bodaboda. Hebu niambie hapo sasa, utume utakuwaje? Huyu binti ameshalelewa kwenye utume wake ni wa hali ya juu, ataishije mazingira haya ambayo tunamwandalia? Kwa unaweza kuona wazazi jinsi ambavyo tunawalea watoto wetu kushindwa kurealize zile mito yao mbalimbali ambayo Mungu amewaitia, over protection kwa watoto. Kwa hivyo tuwalee watoto kiasi kwamba kama hupo leo mtoto atasimama mwenyewe. Si kwamba utajiri uliopewa ni utumie tu na watoto wawili, utajiri wote utumie kwa watoto wawili. Hapana, hapana. Ulichopewa si chako chote, na jirani zako wanahitaji msaada wako pia. Kwa hivyo Mungu amekupa kipato kikubwa, alafu mmelimiti tena kuzaa hamzai, unazaa mtoto mmoja wawili. Kwa hiyo una overfeeding mpaka yani kila kitu unampa, mpaka mtoto anashinda ukubwani, hajui afanye nini. Nini nifanye nini sasa? Hajui cha kufanya. Kwa sababu mzazi ameshamwandalia kila kitu. Njia yako inaenda hii. Je, hiyo ndio Mungu aliyomwitia? Kwanza ndugu zangu, tutambue tume zetu mbalimbali. Kwa hiyo unakuta sasa mabinti wengi wanavyolelewa katika maisha haya, hayuko tayari kupata shida kwenye maisha ya ndoa, hayuko tayari kupokea misalaba kwenye maisha ya ndoa. Kwa hiyo shida zinatokea kwenye maisha ya ndoa. Sasa hataweza kuishi, hataweza kuwa mdumifu katika ndoa yake, kwa sababu Yesu anaposema kwamba mnapotumwa wasipowapokee, kung'uteni mavumbi yenu. Kwa hivyo unaona kwamba mabinti wengi wanakung'uta mavumbi hata kabla hawajaingia kwenye maisha ya ndoa. Wameshakung'uta mavumbi kabla, hakuna udumifu, hakuna uvumilivu. Tumsifu Yesu Kristo. Wazazi wetu, ndugu zangu, waliupokea huu utume kwa mapendo na uvumilivu mkubwa. Yuko familia moja ambayo mama aliolewa na mtu ambaye ni yeye ni gongo tu, shambani haendi. Mama analima maharage anaweka kwenye vidumu. Siku mama anataka kuchukua maharage anakuta dumu liko empty. Kumbe baba anamimina kidogo kidogo kwenye gongo. Mama yuko shamba, baba amemimina maharage ameuza kwenye gongo. Sasa mama ndio anajitahidi kusomesha watoto kwa hali hiyo ngumu. Imeenda imeenda, mama akaona kwamba hali imekuwa ngumu, akaenda kutafuta ng'ombe kwa kaka zake, ng'ombe amfuge, akaamua maziwa ause apate ada ya watoto. Mama ameenda kwenye majani asubuhi, anarudi saa 4 na kuweka mzigo, anakuta ng'ombe ameshauzwa. Tumsifu Yesu Kristo. Ingekuwa wewe ungefanyaje? Sasa katika hali hiyo mama anafikiria kwamba nitafanyaje, nitafanyaje. Baba analetwa na toroli saa 5 usiku anaimba. Ananuka gongo mwili mzima, hajitambui. Huyu akilala na hii gongo anakufa halali hapo asubuhi, kwa sababu ameinywa kama mashindano. Hali ni mbaya, ameletwa na toroli. Mama akapiga mahesabu. Sasa kweli huyu baba huyu kesho hapo nimpoteze, nimeshapoteza ng'ombe, nimpoteze na mume? Hapana. Mama akaingia kwenye banda la kuku, akakata kuku shingo, akatengeneza supu, akaanza kumlisha baba, anamlisha supu, baba hajitambui. Baba anaamka asubuhi ana nguvu, anajinyosha, anajinyosha. Hivi unafikiri baba huyu anamwambiaje Mungu? Tumsifu Yesu Kristo. Hivi Mungu, kama usingenipa mke kama huyu, ningekuwaje mimi? Leo ningekuwa wapi? Mungu, nakushukuru kwa kunipa mke kama huyu, mvumilivu kama huyu, na mdumifu kama huyu maisha ya ndoa. Tumsifu Yesu Kristo. Je, wewe una mtu huyu mama kama ni mama siku hizi, huyu unakuta ameshakung'uta mavumbi siku nyingi, ameshaondoka. Lakini mama zetu hawakuwa hivi, walikuwa wavumilivu, wadumifu, kwa sababu miito yetu mbalimbali inaendana na misalaba yetu. Yesu alisema anayetaka kunifuata msalaba aje nyuma yangu. Watu si wadumifu kwa sababu hawataki kubeba misalaba yao, wanataka waishi maisha marahisi tu, mepesi tu. Wazazi wetu haikuwa hivyo, hapana. Ndoa zilidumu kwa sababu kwanza kabisa walitambua utume wao. Mama alitambua kabisa kwamba Mungu umenipa mume huyu, pamoja na mazingira yake yako hivi, anajua Mungu ndiye amenipa. Jambo la pili, anamvumilia, anakuwa mvumilivu katika wito wake huo. Magumu anayokumbana nayo anavumilia, anaomba neema ya Mungu, Mungu anamsaidia, maisha yanaenda. Na jambo la tatu, anakuwa mdumifu, si mwepesi kukunguta mavumbi. Ndio maana ndoa zilidumu. Sasa ndoa za sasa hivi hazidumu kwa sababu wengi, mabinti wengi wako tayari kukunguta, si kwamba wako tayari, Wameshajiandaa kukunguta mavumbi muda wote ule. Jambo hili likitokea tayari mimi sitavumilia. Kwa hiyo wameshajiandaa, wanaingia kwenye maisha ya ndoa, ameshaweka mazingira. Hili na hili likitokea, kunguta mavumbi na zangu. Uvumilivu haupo. Tumsifu Yesu Kristo. Kumbe ndugu zangu, Jumapili ya leo itukumbushe jambo hili moja, kutambua tume zetu mbalimbali, kwamba kila mmoja ametumwa na Mungu. Na utume si kwamba kuhubiri kama anavyofanya hapa, hapana. Kila mmoja pale alipo anatimiza utume wake. Mwalimu anatimiza utume wake, daktari anatimiza utume wake, hata kama ni mwanasiasa, kila mmoja anayewahudumia watu, huo ndio utume wako. Je, huduma yako inaleta faraja kwa wale unaowahudumia? Na je, uko tayari kupokea magumu unayoyapata kwenye ule utume wako? Kama ni mwalimu unakumbana na magumu kwenye kufundisha, je, uko tayari kuwa mvumilivu na kupokea magumu yanayotokana na utume wako? Kila mmoja. Ndio maana nazungumzia hapo kwenye maisha ya ndoa zaidi, kwa sababu hapa ndipo kwenye maandalizi ya kwenda kwenye hizo shule. Mtu awe daktari awe mwalimu, lazima aandaliwe kwenye maisha ya ndoa. Kama kwenye maisha ya ndoa hakuna shule hii ya uvumilivu, shule ya upendo, ataendaje kuwahudumia wa taifa la Mungu? Kwa hiyo ndio wazazi tuangalie, ndugu zangu, malezi yetu tunayotoa. Kwanza sisi wazazi wenyewe tupokeane sisi kwa sisi katika madhaifu yetu, kwa sababu hakuna mtu aliyekamilika, kila mmoja ni mdhaifu na udhaifu wake. Tukishapokeana katika udhaifu wetu, tutakuwa tayari kutoa malezi bora kwa watoto. Jambo la msingi zaidi, kwanza tukubali kutimiza utume wa kuzaa. Nendeni ulimwenguni mkazae. Hiyo ndio oda ya Mungu. Mungu hajatoa oda kwamba nendeni mkazae watoto wawili au mmoja. Hilo ni sisi tumejipangia kwa kujiumbia mazingira magumu. Nini? Hapana, maisha ni magumu. Maisha ni magumu, mtoto mmoja tu wawili tu wanatosha. Maisha ni magumu, maisha ni magumu. Kwa hiyo maisha ni magumu, maisha ni magumu, ni magumu, ni magumu. Maisha yanakuwa magumu kweli, kwa sababu tunajiumbia maisha magumu kwa kauli zetu. Kauli au maneno yanaumba. Utume tuliopewa, nendeni mkazae, mkazae muongezeke. Ni wangapi? Mungu anajua. Kila mmoja akitoka kwa Mungu ni original, hakuna mtu photocopy. Kwa tunafungia Mungu miito mbalimbali kwa sababu tunashindwa kutimiza yale malengo yetu. Tunamlimiti Mungu, hapana, hao wawili wanatosha, mmoja anatosha. Unajua, unapomlimiti Mungu namna hiyo, Mungu akiamua kujibu ndipo inakuwa ni kilio kwa wanandoa. Mungu siku moja alijibu kwa ndoa moja, alizaa watoto wawili, sema hapana, hawa wanatosha, wanatosha, kwa sababu tutapata na pesa, tutaleta muda picnic, tutaenda wapi, hawa wanatosha. Akafunga kizazi. Mtoto wa kwanza akapata polio, akalemaa kabisa. Mtoto wa pili bahati mbaya akapata ajali ya gari akafa. Sasa maanake hao hii haina mtoto tena. Sasa kijana anajiuliza, anamuuliza padre ambaye ni kaka yake, why, kwa nini Mungu ananitendea hivi? Lakini je, Mungu akijibu kweli akikwambia hivi kweli watoto niliokupa ni hao wawili tu, ni hao nilikupa, utamwambiaje? Ndio unanilaumu kama kwa nini Mungu amenitendea hivi. Na Mungu atakuuliza, je, ni hawa tu niliokupa? Hakuna wengine niliokupa? Kile wewe mwenyewe kwa akili yako, kwa sababu hukunitegemea mimi, umejitegemea mwenyewe na nguvu zako, ukaamua hawa, lakini mimi nimeamua hivi. Kwa ndivyo tunaamua lawama zetu, ndugu zangu. Sisemi kwamba tuzae ovyo ovyo, sio pale nasema zaeni tu hapa, lakini tusimwekee Mungu mipaka, hapana. Pale ambapo mapenzi ya Mungu yanatimizwa, tuzae kama Mungu alivyotuamuru, nendeni mkazae. Tunaposhindwa kutimiza wajibu huo, kama mama umeitwa ulete uhai ulimwenguni. Usipotimiza utume huo, utalea hata paka. Utalea sababu kazi yako ni kulea uhai. Utalea hata ngedere, utalea, utafunga nini? Sababu ndio utume wako. Kwa tutimize utume zetu mbalimbali, ndugu zangu, ili Mwenyezi Mungu aweze kutukuzwa katika tume hizo. Pale ambapo tumeshindwa kutambua hilo, tuombe huruma ya Mungu Jumapili ya leo. Mwenyezi Mungu atujalie neema kwanza kabisa ya kutambua utume wetu ni jambo la muhimu. Kila mmoja pale alipo akubali kama huu ndio utume ambao Mungu amenipa. Jambo la pili, akubali kufanya kwa mapendo, na jambo la tatu, awe mdumifu, awe mvumilivu, asiwe mpesi kukunguta mavumbi. Hapana, kuwa mdumifu katika utume wake. Huo ndio wito ambao Yesu ametuitia, ndugu zangu.
Bwana, umenichunguza na kunijua, umeelewa njia zangu, njia zangu zote, njia zangu zote. Nitakushukuru